Kisha kwatakana kuhusishwa kwa organizations tofauti tofauti, okay, taasisi za kiserikali na taasisi za kijamii ambazo pia ni non-profit, na waweze kuja wakaangalia matatizo na namna gani katika kuinvest upande wa equipment hizi za kufanya screening. Na kuna namna ya training ya kuwa train wale ma volunteers. Kisha kuna dharura pia ya kutrainiwa madaktari wa zaidi, kwa sababu katika specialties ambazo zimebaguliwa ni ENT, ear nose throat.
Naam.
Sio? Alhamdulillah sasa hivi tunapata kuna mwamko, lakini pia kuhitajika, kwa sababu kuna sekta zingine ambazo zinaweza kusaidia pia, ambazo ni ancillary departments za ENT kama vile audiovestibular medicine, kuna phoniatrics. Hizi ni vitu ambavyo ni vitu vigeni hapa, ambavyo kule tulikosoma ni vitu viko tangu enzi, sio?
Naam.
Sasa katika kusaidia jamii ni hivyo. Kisha sasa katika upande wa jamii kama hizo mambo ya hearing aids, namna ya kujaribu kufanya bidii kutaka kuwahusisha wale, kuwapatia incentives wale viziwi ama mtu ambao ana matatizo ya sikio, kama kuwajengea vitu, zile sehemu kama ramps hivi na nini, kujaribu kuwa involve kama ni lugha zile za sign language na nini, kuinvolve namna hiyo ni muhimu sana hiyo, tutaweza harakati kama hizi kuzi kwa. Kisha sasa kuna level hiyo ya community, kisha kuna sasa level ya hospitali za kawaida kwanza, nursing homes, mpaka kwenda kwenye hospitali za tiers za chini, ambazo level za chini hizi.
Naam. Naam.
La muhimu kupatikana hawa sio ENTs kwa mfano kwa huku makwetu. Kisha ni muhimu pia kuweko na vitu ambavyo ni first aid vya dharura. Mtu akipata matatizo kama haya yataweza kushughulikiwa.
Kusaidia.
Kisha baada ya hapo sasa kuna dharura sasa ya watu kuinvest, especially kama kutakuwa na public private partnerships hizi, kuna kuestablish departments za kisawasawa na ziwe zitajisimamia, na kuweko na harakati za kitaifa na za kimataifa kuhusisha watu ambao wameendelea zaidi kutuliko, ama sisi kuwahusisha wale ambao wanatokana na nchi ambazo bado hazijafikia kiwango chetu, tuweze kuwashirikisha na wao, na sisi tupate kufunguka akili zetu na kupata elimu zaidi na kuweza kuendeleza doria yetu na majukumu kuweza kuyatekeleza kwa namna inavyopasa.
Naam.